Ndugu Waislamu, bila shaka sote tunafahamu kuwa mwenye kushikamana na Qur'an huyo ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na haya tumeelezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Hivyo ni vyema wazazi, walezi, walimu na jamii kwa jumla kuwahimiza vijana wetu na sisi wenyewe kuisoma Qur'an, kuihifadhi na kufuata maamrisho yake, na vile vile kuacha makatazo yake kwa lengo la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu kuwa hatua hii ya kuwashirikisha watoto wetu katika harakati mbalimbali za dini yetu ya Kiislamu, yakiwemo mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an, ni njia sahihi inayochangia kuwakuza watoto wetu kimaadili ya kiroho na kitabia na kuwaepusha kujiingiza katika vitendo viovu kama vile wizi, ujambazi, ubakaji na matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vyote viovu, na hivyo kupata kizazi chema chenye kumtii Mwenyezi Mungu na kujenga jamii salama ndani ya nchi yetu. Napenda kutumia hadhara hii kuikumbusha jamii kuwa jukumu la kuhimiza na kusimamia maadili mema ni wajibu wa kila mmoja wetu. Hivyo kila mtu kwa nafasi yake anapaswa kuhakikisha suala la maadili linapewa kipaumbele ili kuwawezesha vijana wetu kuishi katika miongozo mema ya dini yetu ya Kiislamu na kuepuka kufuata mila, silka na desturi za kigeni ambazo zinakwenda kinyume na amrisho ya Mola wetu mtukufu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaofanywa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC, Afisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kuijenga jamii yenye maadili mema hapa nchini. Serikali itaendelea kuunga mkono juhudi hizi na kutoa kila aina ya ushirikiano ambao utahitajika ili azma hii ya kuisaidia jamii katika kuendeleza dini yetu ya Kiislamu na kuimarisha maadili mema ili iweze kuendelea. Napenda kutoa rai kwa Shirika la Utangazaji Zanzibar na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuendelea na utaratibu huu kila mwaka na pia kufikiria namna nyingine mbalimbali ambazo zitaendelea kuisaidia jamii yetu katika kuijenga na maadili mema. Kadhalika, natoa wito kwa wadau wote, taasisi binafsi na mashirika mbalimbali kuunga mkono harakati hizi na nyingine zote ambazo zinalenga kuimarisha ustawi mwema kwa jamii, ikiwemo kuwaandaa vijana wetu kuwa na maadili mema watakaoendeleza dini yetu na pia kupata viongozi wazuri katika jamii na nchi kwa jumla. Sote ni mashahidi kuwa nchi yetu imeweza kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo, ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, elimu, afya, maji safi na salama, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na mengineo. Ni wazi kuwa haya yote yameweza kufanyika kutokana na kuwepo kwa amani na mshikamano katika nchi yetu ambayo nchi nyingi duniani zimekosa neema hii kutokana na vita na machafuko ya kisiasa yaliyojitokeza katika maeneo yao. Naendelea kutoa wito kwa wananchi tuzidi kuitunza amani na umoja wetu wakati wote na hasa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pia natoa wito kwa masheikh wetu, maimamu, wahadhiri, viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa kuwataka wafuasi wao kudumisha amani na mshikamano tulionao, kwani bila ya amani na mshikamano hakuna maendeleo yote yatakayofikiwa. Tujitahidi sote tuwe na msimamo mmoja, sote tuhakikishe tunaiendeleza dini yetu na tunafanya kila juhudi ya kuhakikisha Uislamu unaendelea na vijana wetu hawa wanakuwa vizuri, wanakuwa wakiwa wanaijua dini yetu. Hili ni jambo la faraja kubwa. Hizo kati ya neema tunazozizungumza ni hizo. Leo kijana anazungumza, anasoma Qurani, unafurahi. Sasa ukipinga kufanikiwa haya, Maanake unapinga katika Uislamu. Hili jambo hatutakuunga mkono. Lazima niseme kweli, tutasimama imara kuhakikisha Uislamu wetu unakuwa, vijana wetu wanapata hii nafasi ya kuhifadhi Qur'ani, na tutatoa kila aina ya msaada, kila chetu tulicho nacho tutajaribu kukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili vijana wetu waweze kupata nafasi ya kulifanya hili.